Baada ya kumaliza maandalizi haya ya msingi, Kali alijichimbia katika maktaba ya umma ya Philadelphia ambapo ndipo alipofanya kama ofisi yake. Kwani inaelezwa alikuwa na mazoea ya kutumia muda mwingi hapo akifanya tafiti zaidi ya juma au majuma kadhaa, ili kumaliza mpango wake na kufanya hitimisho ya jinsi atakavyotekeleza tukio lenyewe. Matukio yote ambayo Kali aliyafanya alikuwa anatekeleza mwezi Oktoba au Novemba, ambapo maeneo mengi yanakuwa yapo kwenye kipindi cha baridi au kipupwe, ambapo kunaambatana na baridi kali pamoja na jua kuzama mapema. Pia matukio yake yote aliyatekeleza siku ya Ijumaa, na hii ndiyo iliyomfanya apewe jina la The Friday Night Bank Robber. Uchaguzi wake wa muda wa kufanya tukio ulimpa faida au fursa kadhaa. Kwanza, kipindi cha baridi na kipupwe jua linazama mapema, kwa maana ya kwamba katika saa zile zile benki zinapokuwa zinafungwa katika kipindi hiki cha majira ya mwaka, yani kipupwe na baridi, utusitusi unakuwa umekwishaanza kuingia, hivyo inampa mwanya mzuri kufanya tukio. Pia kufanya tukio Ijumaa ilimaanisha kuwa ndio siku nzuri kwa benki kuwa na kiwango kikubwa cha pesa taslim. Lakini pia alitumia sababu ya kisaikolojia kuwa Ijumaa wafanyakazi wanakuwa na kimuemue kutokana na siku ya mapumziko kuanza. Kwa hivyo mudi inakuwa ndogo sana ya kazi. Sasa Kali alichokifanya ni kupaka harufu kwenye nyumba zote zilizo karibu na benki ili kuwachanganya mbwa wa polisi wakija kujaribu kutafuta harufu ya binadamu walikoelekea. Sasa siku ya tukio lenyewe Kali anavaa kinyago cha kutisha usoni, ambacho kilimkaa sawasawa kabisa ili kuficha ngozi yake. Pia alivaa manguo mengi ili kuleta muonekano kwamba ni mnene. Na alipoingia ndani ya benki alitembea kama michuchumaa mfano wa kaa. Vitu vyote hivi alivyovifanya watu walihisi labda alikuwa na matatizo ya akili. Lakini hawakujua kuwa alivifanya kwa makusudi kabisa. Alivaa kinyago cha kutisha ili kuleta hali ya kuogofya na kuficha alama ya ngozi yake. Pia alivaa manguo mengi ili kuficha ukubwa wa mwili. Na alitembea kama kaa akiwa kama michuchumaa ili kuficha urefu wake. Hii ilimsaidia sana kwani kwa miaka 30 FBI walishindwa kungamua mtu wanemtafuta alikuwa na umbo gani, mrefu au mfupi, mnene au mwembamba. Rangi ya ngozi yake ni nyeusi, nyeupe au ya manjano. Wakati wa kufanya tukio Kali alisubiri dakika 5 kabla benki haijafungwa ndipo alikuwa anavamia. Hii ilimpa uwezekano mzuri kuwa ndani kulikuwa na wafanyakazi pekee au wateja wachache sana wamebakia. Akishavamia benki alitoa bastola na kuamuru watu walale chini na wasimwangalie. Mashahidi wanaeleza kuwa kwa ustadi mkubwa, labda kutokana na mazoezi ya karate, Kali aliruka kutoka alipo mpaka kwenye draw za masjala na kubeba fedha zote alizozikuta humo. Kisha kwa ustadi ule ule aliruka tena mpaka upande wa wateja, na kuamuru tena kwa msisitizo asimwangalie, na kabla hawajangamua kinachoendelea, Kali alikuwa tayari alishatoka nje ya benki na kutokomea katika msitu ulio karibu. Katika matukio yake yote aliyatekeleza ndani ya muda usiozidi dakika 2. Yaani chini ya dakika 2 alikuwa tayari amevamia, amekomba hela na ameshatokomea msituni. Kali anaeleza mwenyewe kuwa akiingia ndani ya msitu, alikuwa anakimbia kwa dakika kadhaa kama 10 hivi mpaka mahali ambapo anakuwa ameficha baiskeli yake. Kisha anaendesha mpaka ndani ndani kabisa ya msitu kulipo na handaki lake. Akifika kwenye handaki kila kitu anakiacha hapo, fedha alizoiba, kinyago, nguo, glove na kadhalika. Kisha anavaa nguo nyingine za kawaida, anachukua baiskeli yake na kuishia na 50 zake. Kwa mujibu wa Kali mwenyewe anasema, aliendesha baiskeli kwa muda wa kama dakika 20 au zaidi mpaka upande wa pili wa msitu, ambapo kuna barabara na hapo hapo kuna gari limeegeshwa likimsubiri. Kisha anaweka baiskeli ndani ya gari. Anaendesha kama raia wa kawaida tu kuelekea nyumbani kwake. Anaendelea kusema kuwa aliacha wiki au miezi ipite mpaka simulizi au story Kuhusu tukio alilolifanya la ujambazi zianze kufifia, ndipo anarudi kwenye ule msitu na kisha kuchukua hela zake alizozitolea jasho lake. Baada ya hapo maisha yanaendelea na anaanza tafiti nyingine kwa ajili ya tukio linalofuata. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake ya kawaida kabisa. Na la muhimu alisema kuwa alifurahia sana kazi yake. Kukamatwa kwa Kali ilitokea tu kiajali. Kuna watoto walikuwa wakicheza katika msitu uliopo karibu na nyumbani kwao. Wakiwa ndani ya huo msitu waliokota PVC tube iliyokuwa imefichwa. Baada ya kuifungua ndani kulikuwa na bastola na vitu vingine kadhaa vinavotia shaka. Wale watoto wakawataarifu wazazi wao na wazazi wao wakashauri wavipeleke polisi. Baada ya vitu hivyo kupelekwa polisi vikachunguzwa na kukakutwa ramani. Polisi walipoifuatilia ile ramani ikawapeleka moja kwa moja kwenye handaki dogo ndani ya msitu. Kutokana na vitu vilivyokutwa ndani ya handaki hilo, polisi wakapata wasiwasi kuwa inawezekana wahusika wana mambo mazito kuliko uwezo wao. Hivyo wakawataarifu FBI. Baada ya FBI kuwasili iliwachukua saa kadhaa tu kung'amua kuwa vitu hivyo vinahusiana moja kwa moja na jambazi wanayemtafuta kwa miaka 30. FBI walitumia alama za vidole walizozikuta kwenye lile handaki. Na pia walitumia kijarida kidogo kinachohusu kituo cha mafunzo ya karate kumfuatilia Kali mpaka wakampata. Siku Kali anakamatwa alikutwa ofisini kwake maktaba ya Philadelphia akiwa anafanya tafiti zake. Baada ya kukamatwa na kesi kufikishwa mahakamani ilikuwa ni dhahiri kuwa Kali atahukumiwa kifungo cha maisha au walau miaka 115 pasipo uwezekano wa kupata msamaha kutokana na mashtaka yanayomkabili. Lakini mwisho wa siku Kali alikubaliana na FBI kuwa awaeleze nukta kwa nukta kuhusu matukio yote ya 50 aliyoyafanya. Pia alikubali kushirikiana na FBI kutengeneza programu maalum ya kuwasaidia maafisa wa FBI kutambua namna ya kuwabaini wahalifu wabobevu. Lakini pia awaelekeze kuhusu saikolojia ya kupanga matukio ya uhalifu yaliyo mazito. Kali akakubaliana na masharti yote hayo. Na mahakama ikapunguza adhabu yake kutoka kifungo cha maisha mpaka kifungo cha miaka 17 bila msamaha. Hivyo basi mwaka 2021 Kali GUGASIAN ni mtu aliyerejea uraiani. Huko gerezani Kali alihudumu kama mtu mnyoofu mno na mfungwa wa kuigwa. Na kuendeleza desturi yake ya kupenda mazoezi, hivyo yuko katika afya njema sana. Na wengi waliamini atafika mwaka 2021 akiwa salama salimini. Ama kwa hakika miaka dahari itapita hadi patoke mhalifu jabali kama alivyokuwa Kali GUGASIAN. Mwenye utambulisho wa kipekee sana, yani the Friday Night Bank Robber. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.